Takwimu zako unazitoa wapi?
Pengine hujaelewa neno la Kiingereza. CAF wameandika ndani ya miaka 25 Yanga first time wanaingia hatua ya robo finali.
Noti 25.
Lete.
Umesema first ever.
Nisikilize, ndani ya miaka 25 first ever Yanga inaingia hatua ya robo finali. Kama wewe una mashaka na hilo, ingia kwenye peji ya CAF.
Hawakuweka miaka
Brother, nisikilize, nisikilize, nisikilize vizuri. Nisikilize. Nisikilize. Nakupa takwimu sahihi. Ndani ya miaka 25 Yanga ndo inaingia hatua ya robo finali. Ndani ya miaka 25, elewa, ndani ya miaka 25. Huu mjadala lazima tuweke wazi. Watu wengi sana wana mashaka naye.
kwa ndani ya miaka 25.
Lakini kutoka 98 mpaka leo Yanga ndo wanaingia group stage nani hatua ya robo finali.
Simu yako.
Sijui unanielewa?
Mpe asome.
Hii hapa.
Mwampe asome. Soma.
Hebu Kisugu tusomee, labda huyu anaweza kaa nani.
Mpe sasa brother, hii ya lugha ya Kiingereza lakini.
Haya, okay, mimi naomba niisome basi kwa niaba ya wengi naomba Eh?
Hii ni ya Kiingereza. Ngoja, unahitaji Kizungu asome?
Nisaidie basi.
Ngoja kwanza. Unataka kumsaidia? Ngoja nimpe kaka.
Nisaidie asome.
Hii hapa ni peji ya CAF, soma.
Nisaidie bwana.
Wewe nimsaidie. Naomba nisaidie basi.
Ngoja babu, ngoja babu, ngoja babu, ngoja, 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 ngoja. Unataka Kisugu asome? Eh? Unataka Kisugu asome? Eh?
Sio mbaya, leo nimsaidie.
Brother, brother. Alafu issue ni ndogo sana. Hapa Kisugu atasoma bila kutranslate. Asome, nafikiri hapa kuna public ya watu. Watu watatoa tafsiri.
Okay, kwa Tanzania lugha yetu ni Kiswahili na hii ni lugha ambayo ilikuja na meli kwa niaba ya wengi, kwa manufaa ya wengi.
Sijui unaelewa? Lugha kwa lugha ya Kiswahili.
CAF ameandika hivi: Young Africans to the knockout for the first time in their history. Young Africans to the knockouts for the first time in their history, kwamba Yanga wameingia kwenye robo final knockout kwa mara yao ya kwanza kwenye historia.
Sasa hiyo ni peji za mbele. Naenda kafungue peji nzima ya CAF imeandikaje brother? Mimi nimesoma hiyo peji ni ya CAF, lakini wameweka maandishi mawili.
Hii peji ni ya nani? Kwa CAF amekosea.
Sisi ambao tulikuwa na taaluma ya uandishi tunasema habari kichwa.
Habari?
Habari kichwa.
Na kinaweza kawa chaka pia.
Sijui umeelewa? Yaani habari kichwa sawa sawa useme kwamba Yanga, sije nitoe mfano gani ambao utanielewa, lakini nadhani umenielewa vizuri. Ile ni habari kichwa. Lakini ndani ya miaka 25, na ili sote tunakiri hilo. Ndani ya miaka 25 sisi hatujacheza hizi hatua.
Okay, tumalize na huyu.
Kisugu, tufunge mjadala kwenye hili ambalo Dosa anapepesa macho kulizungumzia, lakini kwenye lile ambalo Dosa kazungumza kwamba kwa aliyeshuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad, basi Yanga ina kila sababu ya kufika fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Umeisikia hii?
Hiyo ni mitazamo. Ni mitazamo ambayo huwezi kuipinga. Lakini kabla hujauliza swali lako hapo Dosa, wanazungumza watu mujue.
Wao tuko ujibu.
Mara nyingi ninaposema uwezo wa Dosa ndio huu. Na niwaombe sana hichi kipande msende mkakiweka.
Wapi?
Mkaona kwamba mimi kazi ninayoifanya kumfundisha huyu ni kazi bure. Dosa hapo nyuma amezungumza. Amemtaja hayati Mwalimu Juma, Rais John Pombe Magufuli. Hisia zikanijia kidogo na machozi yakanitoka kumkumbuka rais wangu. Lakini alivyosema hivi Simba, kwa nini Mheshimiwa Rais alipa maagizo? Je, katika vilabu vyote ilikuwa Simba? Kwa sababu alitupa sisi maagizo ya kufanya vizuri klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu alifahamu nini? Uwezo wetu. Na ndio maana mimi nikasema huyu hajui. Nikasema toka 1974 na nikasema siwezi kuipongeza Yanga kwa sababu sisi haya yote tumefanyaje? Tumeshayafanya. Kafu kumbe ndugu yangu amekuja kunisaidia, wamethibitisha. Wamesema neno first, huyu hajui maana yake. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Lakini nendeni mkawaambie Tanzania Mgumba sasa amezaa na mengi tutafanyaje? Tutayaona. Tukimsikia mwanao amekwenda chuo kikuu na ukasikia mwanao amefaulu kwenye chuo kikuu, cha kwanza msifie mwalimu wa msingi, amefanya kazi kubwa sana.
Sio yule wa chuo
Msifie mwalimu wa msingi, amefanya kazi kubwa sana.
kubwa sana,
Mimi nitaendelea kufanya kazi kubwa sana kwenye vichwa vibovu kama hivi. Mimi kama mwalimu wa msingi. Hawa sisi wametuita mwaka robo. Hawa
wananchi.
nisikize vizuri. Hawa kina Madulazi hawa.
Waulize Wazaramo wanajua dulazi ni nini? Atakwambia baadaye mtitu. Wao wametuita sisi mwaka robo. Hivi waulize neno mwaka robo walikuwa wanatuita, dhamira yao walikuwa wanatusifia au lilikuwa neno ndani yao kwamba wanatudhihaki?
Wewe muulize walimu.
Dhamira yenu ilikuwa
Wewe tulia kwanza, lete huku kitonge, tutamuuliza huko.
baadaye,
Si umeelewa vizuri? Maana yangu kama umetusifia nao tuwasifie, na kama walikuwa na mpango wa kutudhihaki nasi tufanyeje? Tuwadhihaki. We Jafeti, mimi ndugu yako tafurahi sana kunijua mimi. Hawezi kunisumbua hawa. Kwa nilichotaka kusema niwaambie tu Dar es Salaam Young Africans, huu ndio utamu wa robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
na wameuonja.
Wao wameuonja mara moja, wanafurahia na mabango. Sisi mabango tumeshasahau kuyaweka barabarani kwa sababu ndio desturi yetu. Waislamu wanasema sisi kucheza robo finali ni faradhi. Alafu kuna mtu mmoja kule mtani wangu ni ngumu sana kumjibu. Anasema ushawahi kucheza mechi kuingia robo finali?
Una mechi moja mkononi.
Kwani alichokula jana ndio anakwenda kula leo? Yaani unavyokula vifanane?
Leo umeniumiza.
Eti inawezekana? Lakini Jafet niwaambie, Yanga kama shetani.
Wewe Jafet lete na huku.
Ushetani wa Yanga kama nilivyozungumza pale awali, ulinikatisha ndio nataka nimalizie.
Malizia uje huku.
Shetani siku zote anamshawishi mwanadamu afanye mabaya ili aingie naye kwenye nini? Kwenye moto. Lakini shetani akipata muda akikaa chini ya mti upepo ukimpigia, kumbe anasema hapo kwenye upepo kuna raha. Shetani akishakaa dakika mbili anasema kumbe mimi nimetumwa duniani kuja kuwaondoa binadamu, anakimbia kwenye raha, anarudi kwenye jua yake, maisha yanafanyaje? Si naeleweka vizuri? Hawa sasa leo wamegeuka kama mashetani, wanafurahia robo finali aliyokuwa walikuwa wanafanyaje? Wanaikataa. Nisichukue muda wako mrefu sana.
Yo huku.
Kuna muda nitafute, nitakupa hadithi ambayo sahihi iko katika imani ya Kiislamu. Kuna muda naye shetani alimuomba mtu akamsaidie kwa Mungu naye aingie peponi, kwa sababu utamu wa pepo kauona kupitia kwenye mti. Kwa hiyo waambie hizi ndo raha za klabu bingwa barani Afrika.
Haya ni maharage haya.
Jafet, hebu tu sisi tuwe tunajibu huku.
Dosa,
Nani kauliza swali bwana?
hayati
Wewe Jafet.
John Pombe Joseph Magufuli,
Toka wewe ndio una shida. Wewe ndio una shida.
moja ya kiu yake kubwa, na aliwahi kulizungumza akiwa katika dimba la Benjamin Mkapa, alisema ni furaha yake kuliona kombe la klabu bingwa barani Afrika likitua katika ardhi hii ya Tanzania, ambayo muda huo alikuwa akiongoza yeye mwenda zake hayati John Joseph Pombe Magufuli. Hivi sasa kijiti anacho mwanamama ambaye yuko vyema na yuko sanjari na mambo ya soka, mambo ya michezo, mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Swali ni je, kati ya Simba na Yanga kwa namna ambavyo zinaenenda kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, ni shauku yako ya kuona nani anakuwa wa kwanza kutwaa kombe hilo? Weka ushabiki pembeni, tuzungumze soka.
Anashukuru kwa kuniuliza swali la msingi kama hilo, na kabla ya kukujibu nakumbuka hotuba ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli, Mungu amweke mahala pema huko aliko. Hotuba yake ilikuwa ni mechi ya Simba dhidi ya Kagera. Magufuli, Rais Magufuli hakusema maneno bure. Maneno haya Magufuli aliyasema baada ya kutoridhishwa kwa kiwango cha Simba. Na yeye alisema, wewe umekosea kumnukuu. Hayati Magufuli alisema, kwa huu mpira mnaocheza Simba, kombe la Afrika mtalisikia kwenye bomba. Sijui umeelewa? Haya ndo maneno ya Mheshimiwa hayati Magufuli. Kwa huu mpira unaocheza Simba, kombe la Afrika mtalisikia kwenye bomba. Sasa kabla kuendelea mbele, Simba juzi alicheza na ASEC Mimosas nchini Ivory Coast. Kwa jicho lako la kimpira, kwa mpira ambao ameonyesha Simba, wewe unaiona Simba ikileta kombe?
Nijibu mimi au?
Wewe unaiona Simba ikileta kombe la Afrika kwa ule mpira aliocheza dhidi ya ASEC Mimosas? Nitakupa lawama sana ukijibu hilo swali, kwa sababu jibu litakuwa ni hapana. Na ukisema ni hapana utawakosea watu wa Simba. Watu wa Simba wanaishi kama vile mwathirika wa VVU, wanaishi kwa matumaini. Leo hii wanasema sisi kama tukishinda mchezo wa mwisho tutaingia robo finali. Brother, yaani wanaume wameshamaliza hesabu, ndio unapiga mahesabu ya kesho. Alafu huyo unampiga mahesabu sasa alikutia chuma tatu katika dimba la Benjamin Mkapa. Brother, dunia iko wazi, narudia kukwambia. Watu wote hapa wameangalia mechi dhidi ya Yanga na Belouizdad. Kila mtu yoyote ambaye anafuatilia mpira ameappreciate kwamba Yanga ina deserve kuwa bingwa wa Afrika.
Kila aliyeangalia mpira, kila aliyeangalia mpira.
Kila mtu aliyoangalia mpira ameappreciate kwamba Yanga ndio klabu pekee kutoka Tanzania itakayoleta ubingwa wa Afrika. Hii ni kwa watasha tu wa mpira. Lakini ukiwatafuta vimbaumbau kama hivi, watakupa hoja zao, watazitetea ambazo baadaye zitakuwa na msingi. Na mimi nakumbuka maneno ya afisa habari mwanahistoria wa Azam FC. Baada mtu mmoja Mikoe Kisugu kupiga kelele sana kuhusu uwanja wa Azam Complex, alisema tatizo sio Kisugu, tatizo ni Battle TV, tatizo ni Wizi Sport na vitonga vingine, bila kumsahau Priska Kishamba, bila kumsahau Jembe. Mnapata ujasiri gani wa kwenda kumpa kitonga Kisugu, mtu ambaye leo hii amekiri kwamba mimi siwezi kuipongeza Yanga? Niipongeze Yanga kwa jambo gani? Brother, Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Kiongozi namba 1 nchini Tanzania ameamua kukiri kuipongeza Yanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan tena ameipongeza Yanga katika nyakati ngumu, licha kupokea taarifa ya ajali iliyotokea Arusha, maumivu aliyokuwa nayo katika kifua chake, lakini akasema hapana, kuna kufa alafu kuna maisha. Yanga wana deserve kupewa hongera. Na kama Mama Samia akaona yeye hatoshi kumpa hongera Yanga, shirikisho la soka barani Afrika limepongeza Yanga. Mimi narudia tena, nyinyi watu wa vitonga mnatukosea sana sisi watu wa mpira, kwenda kumpa kitonga huyu, na hii kelele nitapiga sana. Battle TV, Wizi Sport na wengineo, mnapomuuliza maswali Kisugu, mnapoamua kwenda kumpa kitonga, muulizeni mambo ya mpira.